Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. John Danielson Pallanjyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na mjini imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Marula, King'ori, Leguluki, Ngarelanyuki yenye urefu wa kilomita 33.7 kwa kiwango cha changarawe. Ujenzi wa barabara hiyo umefikia asilimia 70, ambapo kazi zinazotekelezwa hadi sasa ni uchongaji wa barabara kilomita 33.7, kalavati 16 na uwekaji wa tabaka la changarawe kilomita 9 umekamilika na ujenzi unaendelea. Ujenzi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 28 Juni mwaka 2022.
Mheshimiwa Daniel Pallanjyo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, lakini kwa kuweka rekodi sawa sawa, majina yangu ni John Danielson Pallanjyo. Moja, lakini pia nishukuru sana serikali.
Kwani ulitamkwaje mwanzoni mheshimiwa? Maana ndivyo inavyosoma hapa karatasi yangu. Dr. John Danielson Pallanjyo, mbunge wa Arumeru Mashariki.
Sawa sawa. Ndio.
Ulikuwa unarekebisha nini?
Ulisema Danielson Pallanjyo bila John.
Mheshimiwa wabunge, tuwe tunaelewana vizuri. Tuwe tunaelewana vizuri. Uliza swali lako moja la nyongeza kwa sababu aliyekuulizia swali ni mtu mwingine.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza swali la nyongeza. Nashukuru pia serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha shilingi bilioni 1 mwaka jana ambazo ndizo zimetumika kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha changarawe. Swali, barabara hii ni moja ya ahadi za Mheshimiwa Rais ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Je, serikali inasemaje kuhusu hilo? Ni lini itajengwa kwa kiwango cha lami sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Dr. John Danielson Pallanjyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua ya awali ni hii ambayo tunarekebisha hii barabara ili walau iweze kupitika kipindi chote, wakati ambapo tunatafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza hiyo ahadi ya kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itatekeleza ahadi yake kwa vitendo. Asante sana Mheshimiwa Spika.